Ni wewe peke yako uliyeumba vitu vyote vikawapo kwa uweza na nguvu zako, e Bwana. Watoto wako tuna moyo wa shukrani mbele zako, maana tunajua ni wewe umetutendea, ni wewe umetulinda toka asubuhi, mchana, na tazama ni jioni nyingine nzuri ambayo Mungu umeifanya na ukatualika tena tuwepo tena madhabahuni pako, tukapate kula na kunywa mezani pako na tukaleta hoja zetu zenye nguvu. Uhimidiwe, utukuzwe Mungu wa amani yetu, maana hatuna mwingine. Wewe ni Baba, wewe ni uzima na ni wokovu na ulinzi na tumaini letu. Wewe ni afya katika miili yetu na mafuta mifupani mwetu. Ni wewe peke yako kimbilio letu na msaada wetu, mwanga wetu, nuru yetu, kimbilio na tumaini, msaada unaoonekana tele wakati wa mateso. Ni wewe uliyesema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa. Baba, tumekuja kwako kwa sababu tunajua kwako kuna pumziko na kwako kuna uzima na amani. Tunakualika tena Roho Mtakatifu uliye kiongozi na mwalimu wetu, uwe nasi e Bwana, ukatuelekeze katika kweli yote, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, tunaomba ukatutakase kwa neno lako, maana umesema mtakaso kwa hiyo kweli, na kweli ni neno lako e Bwana. Baba, neno lako ambayo ni kweli yako inapoachiliwa tena jioni ya leo, ikapate kutufungua na kutusaidia, ikaachilie nuru katika maisha yetu sawa sawa na mapenzi yako e Bwana, katika jina la Yesu. Baba, turehemu, tusamee, maana sisi tu waovu na wadhambi mbele zako, lakini Mungu umesema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki hata utuondolee dhambi na udhalimu wote. Tunaomba e Bwana ukatukubali tena watoto wako jioni ya leo, ukatusafishe na kututakasa, tuoshe e Bwana, tukastahili tena mbele za uso wako. Ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu tumeomba, amen. Inua mkono wako juu mbele za Bwana, sema: Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu nakuja mbele zako, ninaomba toba, ninaomba rehema. Ikiwa kuna jambo lolote katikati yangu alikupendezi, ninaomba unitakase, ninaomba unisafishe, maana umesema sikio lako si zito hata usiweze kusikia, na mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa. Maovu yetu yametufarakanisha na wewe. E Mungu wa huruma, naomba unirehemu, naomba unisamehe, naomba unitakase kwa damu yako, nikapate kibali tena machoni pako, ili maombi yangu na dua zangu vikapate kibali machoni pako, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ninatakasa madhabahu hii na ardhi ya mahali hapa na anga la mahali hapa na mbingu zilizo juu yetu, Baba, zikatakaswe kwa damu yako. Tunaondoa kila zuio ambalo limeachiliwa kwenye ulimwengu wa roho kutuzuia, tunaliondoa kwa damu ya Yesu, maana umesema hakuna ondoleo pasipo kumwaga damu, nasi tunaichukua hiyo damu yako ya agano jipya tunaimwaga kwenye hii madhabahu, ikabatilishe na kuondoa kila maagano ya uharibifu na mauti ulioachiliwa na adui shetani, katika jina la Yesu, kwenye malango yetu, kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu, maagano yoyote yaliyoachiliwa ili kutupinga, ili kutushikilia, hivyo viapo na hayo maneno na kila shauri la mauti tunabatilisha kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, maana umesema patano lolote walilopatana na mauti halitasimama, na hilo agano la Asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna amani. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake nyingi kwetu, kwa namna ambavyo anaendelea kutuhudumia na ambavyo anaendelea kutusaidia. Ni neema ya ajabu kuiona jioni nzuri ambayo ametukaribisha tena kwenye madhabahu yake, ni mezani pake tukapate kula na kushiba. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na somo linalosema vizuizi vya mafanikio na roho zinazotenda kazi. Vizuizi vya mafanikio na roho zinazotenda kazi. Tumekwisha kwenda kidogo, tumeshashughulikia roho kama tano. Tumeshashughulikia roho tano, lakini mistari yetu mama ambayo imetuja kutuchambulia kuona hizi roho ambazo tunatembea nazo, mistari yetu mama ni Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Yohana, kitabu cha Yohana sura ya 5, Yohana sura ya 5, Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9 ndio mistari yetu mama ambayo ukiisoma kwa umakini utagundua hizi roho zote tunazoshughulika nazo ziko kwenye hii Yohana. Nitakwenda kusoma Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Mstari wa 4, kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomuona amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, akamwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona maelezo haya ni mistari ambayo tumeizoea sana, tumeisoma sana, tumehubiriwa sana kupitia hii mistari, lakini Roho Mtakatifu anatufundisha kila itwapo leo, na neno la Mungu kila siku ni jipya. Kutokana na hii mistari ndipo tumeenda kuangalia zile roho sasa ambazo tumekuwa tukishughulikia. Lakini nilichokisema, kwa sababu tunasema ni vizuizi vya mafanikio na roho zinazotenda kazi, nilisema ni makusudio ya Mungu kabisa na ni mpango wa Mungu kuona watu wake, kanisa lake, tukifanikiwa na tukiishi kwa amani na kuwa na raha na kuona mambo yetu yakienda vizuri, sawasawa na waraka watatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 alipokuwa akimwambia mzee Gayo, anamwambia mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Anataka kuona tukifanikiwa kwenye mambo ya rohoni na mambo ya mwilini pia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikasema katika mafanikio yetu, mimi ninapofanikia, wewe unapofanikiwa, biashara yako inapokwenda vizuri na bado ukawa unamtumikia Mungu, unaendelea kumwamini Kristo na kumfuata, ni utukufu na heshima na udhihirisho wa ukuu wa Kristo. Na maana unapofanikiwa wewe, unapokuwa na mambo mazuri, unapokuwa na maisha mazuri, wewe unaweza ukawa unaona wewe ndio umefaidika katika hayo mafanikio, lakini heshima na utukufu na udhihirisho ni wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote. Anataka kuona tukifanikiwa, tukiwa na afya njema, tukiwa vizuri kifedha, kazi tunazozifanya zikiwa na matokeo mazuri. Na ndio maana alituambia kwenye kile kitabu cha Yohana 15, Itakuwa nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yakapate kukaa. Kwa hiyo kama kuna kuzaa matunda ni mafanikio, matunda ni mafanikio, ni matokeo ya vile tunavyovifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani kuona tukikua na kuongezeka. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 80, anasema yule mtoto akakua na kuongezeka nguvu. Kwa hiyo hapo ule mwanzo mdogo ninaoanza nao, natakiwa kukua na kuongezeka, kuona mabadiliko. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 kuanzia mstari wa 3, anasema ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita yetu kwa jinsi ya mwili. Tukae tukijua mafanikio ni vita, mafanikio ni mashindano, mafanikio ni mapambano. Kwa hiyo kama ni mapambano, kama ni vita, kama ni kuvutana, tukae tukijua sitafanikiwa kwa sababu tu nina mtaji, sitafanikiwa kwa sababu nimepata fremu nzuri na maeneo mazuri. Hapana, ni kweli nimepata fedha, jengo nimelipata la fremu, nimeweka hapo biashara, lakini kuweka biashara, kufungua mradi pale, hilo ni jambo moja, lakini huo mradi kukua na kuongezeka na kustawi ni mambo ya rohoni. Bwana asifiwe. Lazima ufanye vita, lazima ushughulike rohoni. Kuleta wateja ni swala la rohoni. Unaweza ukawa na biashara nzuri kabisa, lakini wateja hawaji. Kila siku wao unafuta tu vumbi, vyombo vinachakaa, nguo mpaka zinapauka zikiwa dukani. Ni jambo jingine, hilo ni jambo la kiroho kabisa. Lazima ushughulike rohoni kuzuia yule apingaye. Anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa 9, anasema nimefunguliwa mlango mpana wa kufaa sana, lakini wako wengi wanipingao. Kwa nini tunapingwa wakati nimeshafunguliwa mlango wa kufaa? Unasema kwa kweli mazingira haya ni mazuri kwa hii biashara, mazingira haya hakuna hii biashara kama ninayokwenda kuifungua, ina maana ya kwangu ndio itakuwa ya kwanza, ina maana nitakuwa na wateja. Ni kweli mlango ni mzuri, ni kweli mazingira hayo, hiyo biashara uliyoifungua inatakiwa sana, lakini wako wengi wa kupingao. Sasa kama ni wengi wa kupingao, huwezi kukaa tu ukasema sishafungua vitu vizuri nimeweka, vinahitaji magoti ili wateja wapate kuja. Naweza kila siku unahudhuria kabisa kwenye fremu yako, unafungua, unafagia, unakaa, unasubiria wateja waje. Lakini sisi tunaopita tunakuta kila siku geti limefungwa, na wakati wewe umefungua. Siku ya Jumanne nilizungumzia na yuko mjini kabisa. Tulikuwa tunaomba, ananiambia mtumishi, naona vita, yani naona sielewi. Naweza ukakaa dukani uone hata mtu yeyote anayeingia, na wakati tunafungua na vitu vilivyoko hapo vizuri, kama ni kuuza vitu vizuri, anauza vitu vizuri kweli. Nikamwambia sasa hatuwezi tu kuomba bora kuomba, lazima tuombe Roho Mtakatifu hatupe njia tujue, maana amesema nitakufundisha, nitakuonyesha njia. Kama anasema atatuonyesha njia, na kwenye kitabu cha Ayubu 28 mstari wa 22 na 23 anasema uharibifu na mauti husema tumesikia habari zake kwa masikio yetu. Lakini 23 anasema Bwana ndiye ajuaye njia zake na mahali pake anapajua. Kama Bwana ndiye ajuaye njia zake, ni kweli nimefungua duka, ni kweli sioni wateja wakati vitu ninavyoviuza ni vizuri. Kwa hiyo lazima turudi kwa huyu mwenye kujua njia, ni wapi uharibifu ulikopita, ni kitu gani shetani amekitengeneza, ili atuambie ni wapi tunatakiwa kugusa, ni wapi tuombe, ni kitu gani tukipinge. Bwana Yesu asifiwe. Na kweli tulipoomba akaniambia, mtumishi, maombi yamejibiwa. Nikamwambia niambie. Akaniambia binti yangu wakati anatoka dukani, akaniambia amekutana na mtu akamuuliza, siku hizi mbona hamfungui duka? Kumbuka kuna siku ambao wamefunga zaidi ya Jumapili. Lakini binti anaambiwa tumepita sasa ni wiki ya pili tunakuta mmefunga, kwa nini? Wakati yule binti anatoka dukani na hakuna siku ambao umefunga. Ndio maana nimesema wewe unaweza ukawa unaamka asubuhi unaenda dukani kwako unafungua, unaenda ofisini kwako unafungua, lakini sisi wapita njia, sisi wanunuzi ambao tunatakiwa kununua, tunakuta pale pamefungwa. Okay, mwingine hajafunga, wewe unauza nguo lakini wanakubadilishia kwenye ulimwengu wa roho. Badala ya kuona nguo tunaona nyaya za umeme. Sisi tuishafunga umeme ndio huu unawaka, tutakuja kununua nini? Wasema hivi huyu naye kachanganyikiwa. Katikati ya maduka ya Za pombe nageuza kuwa mawe. Kwenye ulimwengu wa roho, kila anayepita anakuta mle kwenye shelf, badala ya kuona chupa za pombe anaona mawe. Kama ninaweza kubadilisha chupa ya bia kuwa mawe, mtu anapita anakuta mawe ndio yamepangwa, hiyo baa mpaka ikafungwa. Unawaza nini kwamba huyu anayekuja kwenye kambi ya pili anafanyaje kwenye biashara yake? Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Tumeelewa? Kwa hiyo kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Ndio maana nasema mafanikio ni vita, mafanikio ni mvutano. Shetani anataka uaibike ili aonyeshe kwamba yeye ana nguvu, wanaomwamini wana nguvu, kwamba yeye anaweza kufanikisha, lakini Kristo Yesu hawezi kufanikisha. Lakini nataka nikwambie huo uwezo na mamlaka alikwisha kunyang'anywa tayari, uwezo tunao. Haujanielewa? Nasema hivi, ni kweli shetani anaonyesha kwamba yeye ana nguvu, anaweza kufanikisha wa upande wa kwake, lakini huo uwezo hana. Yesu Kristo alikwisha kuturejeshea. Tuliupoteza kwenye bustani ya Edeni, ikamgharimu Kristo Yesu kufa msalabani, akaturudishia ule uwezo wa kumiliki na kutawala. Kwa hiyo wewe uliyemkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mmiliki na ni mtawala. Anasema mbingu ni za kwake, bali nchi amewapa wanadamu. Kama ametupa, ametupa ili iwe nini? Hajatupa tu kukaa tukashangaa shangaa. Ametupa kumiliki na kutawala. Nikifungua mradi wangu uweze kuwa mzuri, nikianzisha biashara yangu ifanikiwe. Na ndio maana anasema kwa damu yake alitununua, akatufanya kuwa ufalme na ukuhani, ili tumiliki juu ya nchi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Okay, tumeshashughulikia roho tano. Nimesema roho ya kwanza ambayo tulishughulika nayo ilikuwa ni roho ya kucheleweshwa. Siwezi kurudia vyote, lakini ukitaka kufuatilia wewe ukienda YouTube andika Lydia Kagisa, utakutana na hiyo Jumatatu, Jumanne, Jumatano na ambayo itakuwa ya leo. Ukiandika Lydia Kagisa utaona Evening Glory au Masifu ya Jioni Tabata, utakutana na somo hili. Roho ya kwanza ilikuwa ni roho ya kucheleweshwa. Hizi roho zote ziko kwenye ile Yohana 5. Roho ya pili tuliyoshughulika nayo ni roho ya mipaka. Jana Mungu alitupa neema tukashughulikia roho tatu. Tulishughulika na roho ya hasara, tukashughulikia roho ya nne ambayo ilikuwa ni roho ya kushindwa, tukashughulikia roho ya tano ilikuwa ni roho ya kukataliwa, kwa sababu yule mtu alijulikana, sina mtu. Ina maana hiyo ni roho ya kukataliwa. Kwa nini wengine walikuwa wanaweza kuingia lakini yeye hapati msaada wa kuingia kwenye birika? Hiyo ni roho ya kukataliwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya, wana wa Mungu. Mbona mmepoa sana leo? Okay, tunakwenda kuangalia roho ya sita, roho ya mavumbi. Roho ya mavumbi. Roho ya mavumbi. Hii roho, roho ya kukandamizwa, roho ya yani unakosa upenyo. Kila ukijaribu kuinuka unajikuta unarudi chini. Kila ukijaribu kufurukuta kwamba hapa nitavuka, unajikuta unarudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 2 mstari wa 8 anasema, umuinua mnyonge toka mavumbini, umpandisha muhitaji toka jaani, ili awaketishe pamoja na wakuu, wakakirithi kiti cha enzi cha utukufu. Kwa maana nguzo za dunia zina Bwana, naye ameuweka ulimwengu juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anamuinua mnyonge toka mavumbini. Ina maana kama tunainuliwa kutoka mavumbini, tujue hiyo roho ya mavumbi ipo, ambapo mtu anatamani kutoka mahali alipo lakini anashindwa. Ni kama vile umekandamizwa hapo hapo, kila ukijaribu kujitetea unashindwa. Huyu mtu alikuwa kila akijaribu anafurukuta, anatamani kuvuka kuingia naye kwenye birika kupona, lakini anashindwa kuingia kwa sababu ana roho ya mavumbi, yuko hapo hapo. Ndio tulisema kwenye roho ya kucheleweshwa. Roho ya kucheleweshwa, kila akitaka kuingia yeye anaingia mtu mwingine, akitaka kuingia yeye anaingia mtu Kuanzia mstari wa 15. Kila mtu ana kitu alichopewa ndani yake ambacho ndicho cha kumsaidia kufanikiwa, ambacho ndicho cha kumtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Anasema aligawa talanta kutokana na uwezo wa kila mtu. Ina maana uwezo wangu sio uwezo wako, uwezo wa huyu sio uwezo wa mwingine. Kwa hiyo kila mmoja kwa uwezo wake amepewa uwezo wa kumsaidia kufanya, wa kumsaidia kufanikiwa, wa kumsaidia kushinda. Lakini roho ya mavumbi inafubaza ule uwezo, unashindwa kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Adui anashughulikia ule uwezo ambao umepewa ndani yako ili usiweze kufanikiwa, ili usiweze kuinuka. Sasa tutaenda kushughulika na hii roho ya mavumbi. Unaweza ukawa unaona ni sawa au usigundue kwamba hiyo ni roho. Kila ukijaribu kupambana kusema kwamba ninatoka hapo, unajikuta unashindwa. Ni roho ya mavumbi, uko hapo hapo. Ndio maana nasema umuinua mnyonge toka mavumbini. Mahali ambapo ulipo hutakiwi kuwa hapo, unatakiwa kuwa kiwango kingine, lakini kwa sababu kuna roho ya mavumbi unajikuta uko hapo hapo. Inua mkono wako juu. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako. Uko tayari kunisaidia. Ee Mungu Baba, nimeisikia neno lako kwamba unamuinua mnyonge toka mavumbini. Ee Mungu Baba, kuna mahali nilipo sikutakiwa kuwa hapo. Ninaomba neema yako, ninaomba toba, ninaomba rehema. Mlango wowote uliompa adui uhalali wa mimi kushikiliwa, kukandamizwa hapo kwenye roho ya mavumbi, Ee Bwana Yesu, wewe uliyetoa ahadi ya kumuinua mnyonge, niinue Bwana. Inua biashara yangu, inua kiroho changu, inua imani yangu, inua uwezo wangu, uwezo wangu wa kifedha. Baba, niinue kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Niinue Roho Mtakatifu, atia utu wangu wa ndani, uwezo wako kwa upya, ili nikapata kusimama na kuimarika tena katika jina la Yesu. Najikung'uta na roho ya mavumbi, najikung'uta na roho ya mavumbi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo roho iliyonishikilia, iliyonikandamiza, kuanzia sasa kwa jina la Yesu najikung'uta nayo, najitenga nayo kwa jina la Yesu. Haya, jiombee ndani ya dakika 3. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, mfalme mwema, kuna roho ambazo zimetushikilia. Hii roho ya mavumbi imetukandamiza, tumeshindwa kuvuka kwenye hicho kiwango cha kazi, kwenye hicho kiwango cha biashara, kwenye hicho kiwango cha imani, kwenye hicho kiwango cha fedha, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe umesema unamuinua mnyonge kutoka mavumbini. Baba, ukatuinue. Inua usharika huu, inua vikundi vyetu, inua baraza. Baba, ukatuinue mpaka pale ulipopakusudia, maana umesema unatuketisha na wakuu. Kuna mahali tulitakiwa kuwa tumefika, lakini hatujaweza kufika kwa sababu ya hii roho ya mavumbi. Tunajitenga nayo, tunajikung'uta nayo kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, tazama watu wako wa kike na wa kiume, wengine wamekandamizwa kwenye masomo yao, kwenye biashara, nafasi zao za kazi, walitamani kuwa wametoka hapo kwenye hicho kiwango, maofisini kwao, lakini roho ya mavumbi imewashikilia. Baba, watoe katika jina la Yesu. Tunawatenga Bwana, tunawatenga Bwana kwa jina la Yesu. Wengine wameanzisha miradi yao haikui, haisogei, shule zao zimedumaa, mahospitali yameachiliwa, roho ya mavumbi yamedumaa kwa jina la Yesu. Hiyo miradi yao imefubaa, roho ya mavumbi toka, achia, toka, achia hayo malango, achia hiyo kazi, achia hiyo ardhi, achia huyo mtu, achia hiyo mikono, achia hiyo miguu, achia kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana unaenda kututoa kwenye hayo mavumbi na kutuketisha mahali ambapo umetukusudia sawa sawa na kusudi lako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pigie Yesu makofi. Roho ya saba, roho ya utasa. Roho ya utasa. Hii roho inalenga usipate chochote juu ya kila unachokifanya. Usipate kitu chochote kwenye chochote unachokifanya. Roho ya Utasa. Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza ukisoma kuanzia mstari wa 27, tulipewa kuzaa na kuongezeka. Akasema zaeni, ni moja ya baraka tulizobarikiwa. Akasema zaeni mkaongezeke. Ina maana utasa unazuia usipate chochote kwenye kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu fungua na mimi kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu 28 mstari wa 23. Nimesema hii roho ya utasa inacholenga usipate kitu chochote kwenye unachokifanya. Kama ni biashara, wewe ni hasara tupu, au zai chochote, hakuna matokeo mazuri, hakuna maongezeko, ni utasa tu. Mstari wa 23, Torati 28:23 anasema, na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba. Na mbingu zako zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na nchi iliyo chini yako itakuwa chuma. Nimesema hii roho ya utasa inalenga usipate kitu chochote. Ni Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Maana kuna wengine bado wanauliza ni mstari gani. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 23. Anasema na mbingu zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na maana ngumu, hakuna upenyo. Kwenye kitabu cha Ayubu anasema unazijua amri zilizoamliwa na mbingu. Mbingu ndiyo inayotuamlia, ikiamuru inashirikiana na ardhi. Ardhi ikishaitika ndiyo mafanikio yako. Sasa anasema unazijua amri zilizoamliwa na mbingu. Mbingu zimeamuru kufanikiwa, lakini anasema mbingu zilizo juu ya kichwa chako zitakuwa shaba, na maana ngumu, hakuna kinachopita. Na nchi iliyo chini yako ambao ndio inatakiwa ikusaidie kufanikiwa inakuwa chuma. Hakuna kinachostawi, hakuna kinachotokea. Utasa ndiko kunakotokea hapo. Hebu tuangalie na kitabu cha Kutoka 23. Kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka 23 kuanzia mstari wa 26 anasema, hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitazizidisha. Mstari wa 27 anasema, nitatuma utiisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote wanaokufikiria, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yako. Lakini mstari wa 26 ndio naulenga zaidi. Anasema hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliye tasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hapa roho ya utasa, hakuna kinachozaliwa, hakuna kinachotokea. Wakati huko anasema hakuna atakayeharibu mimba, hakuna atakayekuwa tasa. Mimba si mimba lazima iwe mtoto. Chochote unachokifanya kinaanzaga kuwa ni mimba. Kinapoanza kufanikiwa ndio watoto wanazaliwa, tunaona matokeo, watoto wanakuwa. Nasema nilikuwa na mtoto mmoja, sasa wamekuwa watatu, wanne, watano, kuanzia kwenye kile ulichoanza nacho kimezaa. Sasa kama anasema hakuna atakayeharibu mimba, hamna atakayeharibu hayo maono, hakuna atakayezuia huo mpango. Lakini kama mbingu zimekuwa chuma na nchi imekuwa shaba, ina maana hakuna kinachotokea. Utasa ndipo unakoanzia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tusipozaa hatuwezi kutawala. Hatuwezi kutawala. Kinachoonyesha unasogea ni yale matokeo. Biashara yako kama iko vile vile, ina maana wewe umedumaa, uko tu hapo. Ikutawala kwangu, anamwambia Abraham, anamwambia toka wewe uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nitakufanya wewe kuwa taifa. Nitakufanya wewe kuwa nini? Taifa. Kuwa taifa maana yake nini? Sasa hivi tunaweza tukatolea mfano labda kwenye nchi yetu ya Tanzania. Anayefanya biashara ambaye ameshakuwa taifa, biashara ya kwako wewe kama Bwana asifiwe. Haleluya. Okay, tunaweza tukarudi labda kwenye upande wa kuhubiri. Tunaweza tukasema Mwalimu Mwakasege ni taifa. Amen. Maana utasikia niko Mbeya, niko Mwanza, niko Moshi, niko wapi, niko wapi. Anazunguka, huyo ni taifa. Sasa unakuta Lydia unamjua tu kutoka Kinyerezi kuja Tabata Magengeni. Siwezi kusema mimi ni taifa. Kwa hiyo kile unachokifanya kama hakijaweza kuvuka mipaka, kuna utasa. Okay, tusiseme tu hayo yote. Basi hilo unachokifanya hakikutoshelezi hata wewe mahitaji yako. Bado kuna utasa kwa sababu amesema tuzae na kuongezeka. Inua mkono wako juu. Simama. Simama tu, hii roho ya kushughulikia sawa sawa. Simama tu. Sema, Ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, napeleka damu yangu mahali popote ambapo nimeshikiliwa, nimefungiwa ili nisizae na kuongezeka. Neno lako limesema kwenye kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 26, umesema hapata kuwepo tasa wala mwenye kuharibu mimba. Kwenye maisha yangu naona roho ya utasa imenifuatia, imenifunga kwenye fahamu zangu. Siwazi mawazo yanayoleta matokeo kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Mahali popote utasa umekaa, huenda kwenye mikono au miguu yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara, kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu kwenye malango ya familia. Utasa uliotushikilia, utasa uliotufunga, napeleka damu, napangua hii roho ya utasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mbingu zangu zilizoshikiliwa, zilizofungwa, napeleka damu, napeleka damu kwenye mbingu zangu, ziwe wazi kwa jina la Yesu. Mbingu ziachiliwe, ardhi iachiliwe, mbingu ziachiliwe, ardhi iachiliwe kwa damu ya Yesu, juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu, juu ya masomo ya watoto wangu, kwa jina la Yesu. Mbingu zetu zilizo juu ya vichwa vyetu zikawe wazi, maana umesema atanifunulia Bwana hazina yake nzuri na kuinyeshesha mvua ya nchi kwa wakati. E Bwana, ninakusihi mbingu zangu zikafunguke, zikaachiliwe Damu ya Yesu kwenye mbingu zangu, naiachilia damu ya Yesu kwenye ardhi yangu, mahali ninapofanyia kazi, kwenye malango yangu, kwa jina la Yesu. Mbingu zangu zitakuwa wazi kwa jina la Yesu. Malango yangu hayatafungwa usiku wala mchana kwa damu ya Yesu, ili mataifa waniletee utajiri wao. E Bwana Yesu, chochote kilichokaa kwenye mafanikio yangu, roho ya magonjwa, roho ya mateso, roho ya madeni, kwa damu ya Yesu viniachie sasa, viniachie sasa, viniachie sasa, viniachie sasa, viniachie sasa, viniachie sasa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Biashara iachiliwe, kazi iachiliwe, afya iachiliwe, familia iachiliwe kwa damu ya Yesu. Uwe roho ya ukame, roho ya utupu, toka, toka, achia malango yangu, achia familia yangu, achia mwili wangu kwa jina la Yesu, achia mikono yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Neno lako Bwana limesema kwenye kitabu Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, umesema utanifunulia hazina yako nzuri, nayo ni mbingu, na kuinyeshesha mvua ya nchi yangu kwa wakati, kwa wakati, kwa wakati. E Bwana Yesu, umesema sitakopa, nitakopesha kwa jina la Yesu. Kila haki yangu iliyocheleweshwa, ambayo wakati wake umepita, kama yule mgonjwa alitakiwa kuwa amepona, lakini majira yalipofika walitokea wengine. Kwa jina la Yesu, yeyote aliyesimama mbele yangu kwa ajili ya utasa, kwa damu ya Yesu ninakuondoa, ninakuondoa, naondoa madeni, naondoa magonjwa, naondoa umaskini kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu ninapinga kila shauri la uharibifu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Gusanisha mikono yako hivi, sema: Bwana Yesu, naiachia, nina wingi wa siku kwenye mkono wa kulia, utajiri na heshima kwenye mkono wa kushoto, sawa sawa na Mithali sura ya 3 mstari wa 16. Ee Mungu Baba, ninakataa kila kifungo kilichofungwa mikono yangu, ninakata hizo kamba zilizofungwa kwa jina la Yesu. Kila kilichoibiwa kwenye mikono yangu ninarejesha, ninarejesha baraka zangu, mafanikio yangu, miaka yangu, utajiri wangu, heshima yangu. Ninakataa roho ya mauti, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe mauti ya kiuchumi, toka, achia mikono yangu. Mauti ya kimwili, toka, achia mwili wangu kwa damu ya Yesu. Ninaikomboa nafsi yangu na mauti, ninakomboa uchumi wangu na kuzimu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Yesu, maana unaniweka huru na kunifungua. Ninarejesha kila haki yangu iliyokamatwa na yule adui, maana umesema watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, hakuna okoaye, wamekuwa mawindo, hakuna asemaye. Rudisha sasa hivi, ninarudisha wateja wangu kwenye biashara, narudisha kibali changu kwa jina la Yesu. Anza kurudisha, wewe ndio unajua unafanya nini. Rejesha wateja wako kwenye biashara, rejesha kibali chako kazini, rejesha heshima malangoni pako, kwenye familia yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunarejesha kila haki zetu zilizokamatwa. Mesema vimeibiwa na kutekwa, vimekuwa mawindo, hakuna asemaye rudisha. Baba, tunarudisha wateja, tunarudisha kibali kazini, tunarudisha amani kwenye familia zetu, tunarudisha baraka zetu, tunarudisha utajiri wetu, tunarudisha hao wateja waliokamatwa na adui katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Kila haki yetu itarejea tena, kila haki yetu inarejea tena. Wateja waliotusahau watatukumbuka tena, zile Alipoulizwa unataka kuwa mzima, hakujibu swali, alianza maelezo. Akasema sina mtu. Ina maana anajiona yeye atoshei, anaona yeye hawezi, anaona kwamba kuna mwingine anatakiwa kuwajibika kwa ajili yake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tulivyo kanisa la leo. Tuna hali ya kujihurumia fulani hivi. Tuna hali ya kutaka vitu simple. Yaani unataka vitu viwe vyepesi vyepesi lakini vilete matokeo makubwa. Hicho kitu hakipo. Hakipo. Narudia tena, hakipo. Kama unataka mambo makubwa, ongeza bidii. Kama unataka mbingu ziseme unastahili, hakikisha unawajibika. Ajibikia hatima yako. Wajibika wewe kwa ajili ya kesho yako. Usisubiri mwingine. Usisubiri tu ulale ule, yaani wewe Januari mpaka Disemba unakula, unalala, unasema mtumishi niombee, mtumishi niombee, na ukategemea matokeo makubwa kwako. Andika maumivu. Haiwezekani. Tuna hali ya kujihurumia, ndio hiyo imetupa kupiga mark time. Unajikuta huko nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile, nyumba ile. Mara kule umesikia wamesema vile, ngoja na huko niende, ngoja. Lakini ukiulizwa, hata Yesu alituambia, hata watakapotuambia twende kule na kule na kule, nyinyi msikwende, simama hapo hapo lipo. Lakini inatokana na nini? Kujihurumia. Tunataka vitu vyepesi. Sikiliza, hata Yesu kuitwaa kuwa mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ili mgharimu kuiacha enzi na mamlaka, akakiacha kiti chake, akashuka, akapigwa na viboko, akatemewa mpaka mate, akadhalilika, kukurudishia huo ukuu, kukurudishia huo ufalme, kukurudishia huo utawala. Unatakeje vitu vyepesi? Unatakeje vitu virahisi rahisi? Yaani mpaka mbingu zilinyamaza, wakasema hapana, anastahili huyu. Kwa nini? Alichinjwa kwa damu yake akamnunulia Mungu. Wewe unataka leo ulale uamke mambo mazuri yawe yametokea? Hapana. Mpaka mbingu ziseme anastahili huyu kupandishwa cheo, anastahili huyu wateja wawe wengi kwenye biashara, anastahili huyu binti kufaulu masomo yake, anastahili kuolewa, anastahili kufanikiwa. Kuna kitu cha ziada umefanya. Mbona kimya sana mpo? Unataka kuenda juu, kufanikiwa, kubarikiwa, kuwa mtu mwingine, kuwa na ukuu, kupata heshima, wajibikia wewe hatima yako. Sio maji, sio mafuta, sio sabuni, sio keki, ni wewe kuwajibika mpaka mbingu ziseme anastahili huyu. Ndio maana Yoshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa. Sio tu Yoshua, anatuambiaje Waefeso 6:10? Hatimaye mzidi kuwa hodari. Ina maana hatunaga gia ya reverse, sisi tuna gia kuendelea mbele tu, wala hatunaga nukta, hatunaga kituo kwenye maombi, kwenye kumtafuta Bwana hakuna parking. Kila ukifika kituo unaambiwa no parking, unaendelea. Kila ukifanya hivi unaambiwa no parking, unaenda. Nataka hiyo roho ya kujihurumia, roho ya kujieleza eleza, asingekuwa vile, asingekuwa fulani, asingekuwa yule, asingekuwa yule. Yule nani? Pambana, matokeo yananyamazishaga kelele zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo hali ya kujihurumia madhara yake nini? Hiyo roho ya maelezo elezo, hiyo roho ya kutaka wengine wawajibike kwa ajili yako, maana yake nini? Shetani anatutengenezea hiyo roho ili uanze kuangalia mwingine kwamba ndiye alitakiwa afanye ili wewe Tunajua watu wengi kama mnamfuatilia, tunajua yule baba ni mtu wa maombi. Anakuambia usije kwangu ukaniambia mtumishi, naomba ufunge, naomba uniombee, wakati wewe uko unakula kitimoto. Funga wewe. Wewe ndio mwenye shida, funga. Tupo watu wa Mungu. Kwa hiyo tutoke kwenye hali ya kujihurumia. Tutoke kwenye nini? Kwenye kujihurumia. Jiwekee basi hata ratiba, hata kama ni kwa wiki mara moja. Hakikisha unapiga maombi ya usiku ya kueleweka. Anasema usipende usiku watu wakatwapo, watu wanapoondolewa kwenye nafasi zao. Haya tunayokutana nayo asubuhi, shughuli zake huwa zinafanyika usiku. Unataka mambo yako yaende vizuri, shughulika na maombi ya usiku. Utaona matokeo ya kutosha tu. Haleluya. Unataka kupanda viwango kwenda ngazi nyingine. Sijakataa maombi ya mchana, sijakataa maombi ya saa 3 kushuka chini, sijayakataa. Lakini yana maana yake maombi ya kuanzia saa 6 kwenda juu. Ndipo na majamaa wako kwenye vikao vyao, na wewe uko kwenye kikao na seti ya kwako. Wakati wanasema yule afukuzwe kazi, wewe ndipo unasema ninaenda kupanda cheo. Tutajua nani mfalme, tutajua ni nani mwenye mamlaka. Ni ukishakaa kwenye kiti unasugua mpaka kinaeleweka. Na hata turudi kwenye vyombo vyetu vya habari, kuanzia saa 5, saa 6 kwenda juu, hatuangaliagi hizo movie za tunazokutana nazo toka mchana. Kama ni taarifa ya habari, huwezi ukakutana na taarifa ya kawaida. Tunakutana na BBC, tunakutana na Al Jazeera. Ni mambo ya kimataifa. Unataka kuvuka, atoka huku, panda viwango. Haleluya. Unataka kuongezeka nguvu, anasema yule mtoto akakuwa na kuongezeka nguvu rohoni, na wewe jiongezee thamani. Hata kujihurumia, hata kusubiria wengine waombe. Nilisema watu wa Mungu, wewe ndio unajua familia yako, mazingira yako, maisha yako. Unataka kwenda viwango gani? Unataka kufanikiwa kwa kiwango kipi? Usisubirie mtume na nabii na mchungaji nani waombe ili wewe uvuke. Wale wamewekwa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu. Wapo kutuambia kanyagia gia hii, nikikanyagia gia hii nitafika ninakotakiwa kwenda. Wokovu haukutupa pesa, wokovu haukunipa nguo, wokovu haukunipa elimu, wokovu ulinipa uwezo wa kupata kila kitu. Uwezo ninao ndani, nikishaokoka uwezo wangu ufanye kazi. Tusimfanye Yesu Kristo kama hana nguvu, ni mtu wa chini. Hapana, lazima tuonyeshe ukuu na uwezo wake. Lazima tuonyeshe ile mamlaka tuliyopewa. Tutoke kwenye hali ya kujihurumia na kutaka vitu vya chini chini. Anamwambia Gideoni, anamwambia wewe ni shujaa. Anauamsha utu wake wa ndani. Na mimi nimekuja kukwambia nini, mtu wa Mungu? Amsha huo utu wako wa ndani, hautaonewa onewa ovyo. Wewe ni shujaa. Ndio wachawi wapo, ndio watesi wapo, ndio wanaotamani kuona unakufa wapo, lakini nataka nikwambie silaha tulizo nazo zina nguvu katika Bwana, hata kuangusha ngome. Wakati wao wanaanza kubomoa bomoa manyanga manyanga yao, kusugua sugua, sisi tunasimama kwa neno la mfalme, tunasema haitakuwa, ni haitakuwa. Yaani tunapotamka kuna nguvu, kuna muhuri wa damu ya Yesu, kuna nguvu ya Yesu Kristo mwenyewe, kuna uwezo wa msalaba, neno linajibiwa dakika hiyo hiyo. Kwa hiyo tutoke katika hali ya kujihurumia. Usiseme fulani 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 fulani. Simama wewe kama wewe, simama kwa miguu yako. Amsha utu wako wa ndani. Ambia Mungu, nitie nguvu, nijaze nguvu za kuko upya. Natamani kusimama kuvuka hapa, natamani kwenda viwango vingine, natamani kushinda mahali hapa nilipo, nitoke. Hakuna atakayenisaidia kutoka. Yesu Kristo, nisikie niwaambie watu wa Mungu, nasikia injili nyingi sana, nazisikia tu. Kuna na mtu mwingine mpaka leo alikuwa ananitumia message leo, mpaka huyo baba ameamka anacharaza nyumba nzima, kisa tu wanaangalia TV ya kanisa fulani, wanaangalia TV ya kanisa letu. Huyo mtu hataki, kaamua kucharaza familia nzima, imani yao hawaielewi. Kwa nini mnaangalia hicho kitu? Sikiliza, Yesu alisema imekwisha. Damu yake Ni tiketi ya kututoa mahali tulikoshikiliwa. Ni tiketi ya kutusaidia kuapply chochote tunachokitaka. Lakini maamuzi ya kutoka yako kwako na kwangu. Kwa hiyo usije ukasema Yesu alisema imekwisha, ukalala usingizi ukasema imekwisha. Shetani atakupiga na utakufa na vifungo vyako vile vile. Damu ya Yesu mpaka utakapoiapply ndipo itakuletea matokeo. Ndio maana hata kina Musa wakati wanaambiwa kutoka Misri, damu itakayopakwa kwenye mimo ndio itakayotumika kuleta matokeo, sio iliyoko kwenye bakuli. Kwa hiyo usipoamua wewe mwenyewe kusema ninatumia damu kutoka, utabaki hapo hapo. Inua mkono wako juu. Naona nishakuvuruga tu. Inua tu. Lakini naongea hivyo ili upate hasira. Wangapi wamekasirika wanatamani kuongezwa nguvu zao rohoni? Mwambie Roho Mtakatifu, nijaze tu nguvu zako. Niondolee uzito na uvivu. Na ndio maana hata maombi ya usiku huwa yana vita sana, kwa sababu shetani anajua ndiko wao wanatengeneza mazingira ya kuua, ya kukata, ya kuharibu. Lakini wewe ukisimama kwenye nafasi hakuna atakaye kutoa. Haleluya. Sema ee Mungu Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, nakuja mbele zako. Ee Mungu wa huruma, nijaze nguvu zako mahali ambapo nimeishiwa nguvu, nilikochoka na kukata tamaa. Ee Bwana, ulimwambia Petro unamuimarisha, atakapoimarika awaimarishe na wengine. Ee Mungu wa huruma, niimarishe na mimi, jaza nguvu zako, utu wangu wa ndani ukafanye upya tena, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Niondolee roho ya uvivu na ule uzito unaonishikilia, unaonizuia mimi kuvuka, unaonisababisha nikakata tamaa, nikakata tamaa, nikajihurumia. Ondoa uzito, ondoa uvivu kwa jina la Yesu. Ninavua hiyo roho nzito niliyowekewa kwa jina la Yesu kwenye miguu yangu, maana umesema miguu yangu ifungiwe utayari upasao injili ya amani. Kwa damu ya Yesu ninaondoa uzito kwenye miguu yangu, kwenye fahamu zangu, kwenye moyo wangu, kwa jina la Yesu. Ninavua hilo vazi la uzito, la uvivu, ninajitenga nalo kwa damu ya Yesu. Haya, niombee dakika moja. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunavua hiyo roho ya uzito kwa damu ya Yesu. Tunajitenga na uzito wa kila namna, tunapangua kila mashauri ya uovu kwa damu ya Yesu. Tutie nguvu e Bwana, amsha utu wetu wa ndani, amsha utu wetu wa ndani, amsha utu wetu wa ndani, amsha utu wetu wa ndani kwa jina la Yesu. Tunavua uvivu na uzito na uchovu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pigie Bwana Yesu makofi, shangilie Yesu sana. Haleluya. Haleluya. Hayo makofi kama ni ya Yesu au ya kwangu, tupige tu ya Yesu. Pigie tu Yesu, anastahili sifa na utukufu. Haleluya. Haleluya,